Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mtoto Media, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Bwana, kuna siku ambayo Esma Platnumz ambaye ni dada wa Diamond Platnumz aliweza kutoboa siri ujio wa Zari pamoja na watoto wake Tanzania. Tunaambiwa kwamba watakuja Dar es Salaam. Wanakuja Dar es Salaam na itakuwa ni safari nyingine ambapo tunaona jinsi ambavyo waliweza kutoboa siri hiyo kupitia ukurasa wa Instagram, na hii inapelekea kuaminisha watu wengi kwamba Zari pamoja na watoto wake ni kwamba watakuja Dar es Salaam kwa mara nyingine. Sasa tunaambiwa kwamba the way ambavyo Zari atakuja sasa hivi, atakuja kitofauti na siku nyingine. Yaani atakuja kitofauti na siku nyingine. Tunaambiwa kwamba jinsi ambavyo Zari atakuja na watoto wake, tunaambiwa kwamba atakuja kwa sababu kwa jinsi ambavyo inaonekana ni kwamba atakuja kula mwaka mpya, kwa sababu tayari Christmas ishapita, lakini sasa tunaambiwa kwamba atakuja mwaka mpya. Sasa tunaambiwa kwamba bwana Zari kakataa kurudi, kakataa kuja tena Tanzania kwa ajili ya kuweza kula Christmas pamoja na Diamond pamoja na familia yake, na ilikuwa iwe hivyo, lakini sasa tunaona mambo yameingiliana katikati. Tunaona Zuchu ndio karibu mipango yote ambayo inaonekana kutokea, kwa sababu tunaona Mama Dangote alishajiandaa vizuri, Esma ameshajiandaa vizuri, lakini sasa tunaambiwa kwamba Zari ameahirisha kwa sababu Zuchu yuko katika mahusiano ya kimahaba na baby daddy wake Diamond Platnumz. Kwa hiyo sasa kimbembe kimeweza kutokea baada ya Zari kugundua kwamba Zuchu yuko katika mahusiano na Diamond, na tunaambiwa kwamba Zuchu kweli kafa kaoza. Na kwa mfano ukiangalia katika picha za jana, au sio? Katika picha za jana ambazo zinaonekana kutokea, ambapo Rayvanny kama Rayvanny ameweza baada ya Rayvanny kuweza kuweka picha posti zikiwa Zuchu, Rayvanny amemwandika Shem. Ilikuwa ni jana ambapo tunaona Rayvanny akamwandika Shem Zuchu, Shem shemeji Zuchu. Mwingine akaandika usiingilie mahusiano ya watu, na Rayvanny akaandika usiingilie posti za watu. Mwingine asema, unajua sema wewe jomba unazingua sana. Mwingine akaandika mbona unakuwa mkali hivyo Romy Jones. Mwingine akaandika mwacheni Simba ajilie vitu quality. Yani Zuchu ni kitu quality. Mwingine mbona huendi kumtembelea Paula Uturuki, unaniangusha kinoma noma. Haya, mwingine anasema kwamba da, haya bwana, mtoto mdogo bado bikra huyo, au sio? Haya, mwingine akaandika kwamba hajawahi hata kutumia mirinda nyeusi. Anamwambia kwamba Zuchu hajawahi hata kutumia chupa. Mwingine akaandika mmekutana, au sio? Sasa huyu Romy Jones akasema tena toa nyimbo. Toa nyimbo. Yani anamwambia Rayvanny toa nyimbo. Inawezekana kuna nyimbo mpya pia ambayo itakuja kutokea kwa sababu kwa namna moja ama nyingine Rayvanny ukiona yuko karibu na msanii yoyote wa WCB au yoyote, ujue kabisa kuna kitu ambacho kinaenda kutokea. Msema kwa nini lakini? Mkisema Romy Jones mwambie kabisa, afu anamuita vipi Shem? Mwingine kaandika huyu ni Shem tu. Mwingine sema Romy RJ ni nini hiki? Mwingine sema let him first show us the clothes they bought for him, au sio? Mwingine kaandika kwamba chombo ya boss. Ehe, mwingine sema ila wewe uko kundi lipi? Au sio? Yuko kundi lipi? Sasa tunaona comment zimekuwa nyingi sana, lakini sasa Tunaona the way ambavyo watu inaonyesha kabisa kwamba Zari ameshagundua kinachoendelea, kwa sababu ukiangalia katika watu ambao wameweza kuwa followed by Zari, huyu pia jamaa yupo, Romy Jones, au sio? Tunaona kwa jinsi ambavyo wanavyoheshimiana na wanavyopendana, unaona kabisa kwamba of course hajamfollow Zari hajamfollow Romy Jones, lakini sasa tunaona hizi tetesi zinafanya hata Zari ashindwe kabisa kufika kwa Diamond, au sio? Kuweza kushindwa kufika kwa Diamond pale Madale, kwa sababu tunaona kwa mtazamo wake anaona kabisa kwamba Zuchu ni kama ameshachukua nafasi yake ambayo kwa namna moja ama nyingine alikuwa anategemea pengine siku moja waweze kuishi pamoja, kwa sababu tunaona ukaribu wa Diamond kwa kipindi hiki cha mwisho wa mwaka na Zari tunaona imeweza ku make headline kubwa sana, na tunaona kuna wiki ambayo Diamond alishinda kule South Africa. Kwa hiyo Romy Jones aliandika hivi kwenye posti nyingine, aliandika ni kweli nyinyi mdogo wangu anaoa au maneno ya watu? Akaweka emoji ya kusikitika kwamba hivi ni kweli kinachoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, hivi ni kweli au ni uongo? Sasa Queen Darleen akasema kwamba, akaja hapa na kucheka. Mwingine akaja hapa na kuandika okay, mwingine ni Lukamba akasema babu wa Wasafi unazeeka vibaya maskini. Mwingine anasema kwamba sasa mdogo wako kaoa ndio unune. Haya, mwingine maneno ya kosaji hawana la kuongea. Mwingine namuoa nani Romy Jones? Mwingine anasema kwamba mbona hatukuoni kwenye Jua Kali? Anamwambia iko kwenye ile tamthilia ya Jua Kali. Haya, mwingine anasema kwamba subiri harusi tu wewe, mwingine mwachie mdogo wako. Mwingine anasema kwani kuna ubaya gani brother Romy, au sio? Kuna ubaya gani? Kwa hiyo huyu ni kakake Diamond na anasema kwamba tetesi zile zinazoendelea kwenye mitandao ya kijamii kweli mdogo wake anaoa au ni kitu ambacho kina naye pia pengine huwezi jua, labda pengine naye ana stress kwamba akioa Diamond itakuwaje, nafasi yake itakuwa wapi? Ni kitu ambacho wanaona kabisa kwamba itakuwa ni shida, na ndio maana tunaona hata safari za Diamond ya Zari kuja Tanzania tunaona imeshindikana. Kwa hiyo nimekupa reference za kutosha kuhusiana na kwa nini Zari hajatua Bongo mpaka sasa hivi. Ni kwa sababu ya Zuchu na hakuna sababu nyingine, au sio? Sasa tunaona amepigwa matukio na watu wawili. Kwa ukiangalia Tanasha, Hamisa, hao wote wamepiga matukio Zari. Kwa hiyo sasa hivi Zuchu tena akaona ehe, hapana. No, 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 siwezi kuja. Drop comment yako, hakikisha una subscribe, share, like and comment.